Kwenye maombi ya vita, kwenye maombi ya kujifungua, kuna utofauti wa kusema unapoomba maombi ya kujifungua. Kwa mfano, nimetoa maelekezo kwa habari ya kujiombea kuhusu ndoto, kwa kukataa ndoto hizi za kurudi nyuma na nini. Unapoingia mahali pa maombi, kuna jambo la kukumbuka hapa. Kuna utofauti wa mtu anayeomba akisema, Baba, katika jina la Yesu ninakemea au ninang'oa, ninaharibu, ninavunja, ninateketeza. Unaposema Baba katika jina la Yesu, na mtu anayesema kwa jina la Yesu, wewe pando ninakung'oa, wewe roho ya uharibifu ninakung'oa, wewe nguvu za giza ninakung'oa. Hizi ni lugha mbili tofauti. Lugha sahihi ni unaposimama mahali pa maombi, unajua najifungua, sema ninakukataa, ninakupinga shetani, ninakuvuruga kwa jina la Yesu, ninakukataa, ninaharibu kila ndoto mbaya, ninaharibu kila roho za uharibifu kwenye maisha yangu, ninaharibu kila mipango ya kuzimu kwenye maisha yangu, ninakuharibu, ninakukataa, ninakupinga. Usiwe unatumia neno Baba nina, Baba katika jina la Yesu nina. Unaposema Baba katika jina la Yesu nina, na unaposema Baba, unaposema kwa jina la Yesu wewe ninakung'oa, ninakung'oa, ninakuharibu, ni vitu viwili tofauti. Hii moja ni taarifa, unampa Mungu taarifa, Baba nina. Sasa Mungu atakwambia haya, sasa ng'oa sasa. Wewe unaendelea kusema Baba nina, ninang'oa, Baba ninaharibu. Anasema sawa, nimekusikia mwanangu, sasa haribu. Wewe unaendelea Baba nina, Baba nina, Baba nina. Ukiwa mtoto sana, rehema za Mungu zinaweza zikakusaidia, lakini unapoendelea kukua, hiyo lugha ina maana sana katika ulimwengu wa roho. Usiendelee kuomba maombi ya kutoa taarifa kwa Mungu, badala yake omba sasa. Sema ninakukataa wewe pando, ninakung'oa wewe pando, ninakuharibu wewe pando, achilia roho ya kukataliwa, achilia maisha yangu, roho ya kukataliwa, achilia ujana wangu, achilia kazi zangu, achilia uchumi wangu, ninakukataa kwa jina la Yesu. Maandiko yamekuelekeza wewe mpinge shetani naye atakimbia. Yesu amekupa amri, wewe kanyaga au nyoka. Usimwambie Baba nina kanyaga. Hiyo ni taarifa, sio maombi. Umenielewa? Barikiwe mtu wa Mungu.